Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao namtetea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha upinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi nadhani Watanzania wengi wanafahamu mwenendo wa shauri lake. Na kwa leo nizungumzie kesi ambayo inamkabili ya uhaini. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaainisha kwamba uhaini litakuwa ndo kosa kubwa kuliko makosa yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni shtaka ambayo ni kubwa sana. Na kesi za uhaini ni kesi ambazo zinatokea mara chache sana katika nchi yoyote ile. Nadhani tangu tumeanza vyama vingi haijawahi kutokea kesi ya uhaini. Hii ndio kesi ya kwanza. Lakini pia ni kesi ya kwanza ambayo imetokea baada ya kuwa na haki za binadamu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni kesi ambazo zinatokea mara chache sana na ni kesi ambazo ni kubwa sana katika nchi yoyote ile ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo kwa kuwa shauri hili linamkabili Mheshimiwa Tundu Lissu lina hatua kadhaa, kwa sababu makosa ya uhaini ni miongoni mwa makosa ambayo yanasikilizwa na Mahakama Kuu, hayasikilizwi na mahakama za chini. Mahakama za chini zinakuwa zina mamlaka ya kuwa na usikilizaji ule wa awali au tunaita komito. Inasikiliza tu kuhakikisha kwamba upelelezi umekamilika, jalada limekaa sawa, ndo linaenda Mahakama Kuu. Kwa hiyo kesi hiyo baada ya kusikilizwa na mahakama ya Kisutu kuona jalada limekamilika, ndio ilitolewa pale Kisutu na kupelekwa Mahakama Kuu. Kwa hiyo kesi inakuja Jumatatu mbele ya Mheshimiwa Jaji Ndunguru, na inakuja kwa ajili ya kuchukua tunaita Kiingereza plea taking, kwa ajili ya kuchukua ungamo au Lissu anasema nini juu ya mashtaka yake kabla ya kuanza kusikilizwa. Kwa sababu kihatua ni kwamba mtu akishafikishwa mahakamani anasomewa shtaka lake, unaambiwa ni kweli au sio kweli, au ndio au hapana. Kwa hiyo Lissu hajawahi kusema kama ni ndio au hapana, kwa sababu Kisutu ilikuwa haina mamlaka kufanya hivyo. Kwa hiyo tunategemea Jumatatu mahakama ikae ijaribu kuchukua hiyo plea, ichukue Lissu anasema nini juu ya shtaka lake. Kwa hiyo kimsingi tunategemea mahakama ifanye shughuli hiyo siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2025 ndo kesi ilipofikia hapa. Asante. Labda niseme tu kwamba mashahidi wa siri sio mashahidi ambao wanafaa sana kwenye nchi ya kidemokrasia. Wanafaa kwenye baadhi ya makosa na baadhi ya mazingira. Sasa ubaya ni kwamba sisi tuna kanuni za kuendesha mashauri ya mashahidi wa siri, kanuni ambazo ni mbovu, kanuni ambazo hazitoi mwanya wa aina gani ya makosa gani yawe na mashahidi wa siri. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mashahidi wa siri katika nchi za kidemokrasia yanakubalika. Kwa mfano, ushahidi unapokuwa unatolewa na mtoto ambaye hatutaki mtoto huyu aonekane kwenye jamii, au mtoto ambaye amefanyia madhira mabaya ajulikane kwenye jamii. Kwa hiyo mtu kama huyu anaweza akatolewa ushahidi wa siri. Lakini pia kwenye makosa ambayo yanahusiana na madawa ya kulevya au yanahusiana na makosa ya ugaidi, lakini shahidi yule ambaye ametoa taarifa za siri ambazo zimepelekea upatikanaji wa huyo mtuhumiwa, ndio mashahidi wa namna hiyo wanaweza wakafichwa. Shahidi ambaye ametoa siri ambazo zimepelekea ukamataji wa huyo mtuhumiwa. Sasa kwenye mazingira ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, sisi tunachoona ni kwamba hakuna ulazima kuwa na mashahidi wa siri, kwa sababu hakuna mtu ambaye ametoa taarifa zikapelekea kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ni mashahidi ambao wote tumeona. Na unaposema kesi ya Tundu Lissu dhidi ya Jamhuri, ni Tundu Lissu dhidi ya sisi wote. Na yale matamshi ameyasema kwa watu wote kwenye mkutano wa wazi, kwenye YouTube, hakuna siri hapo. Na ndio maana tulipokuwa tunajaribu kupinga mashahidi wa siri, tulikuwa tunawaambia mashahidi wa siri hawa wanaosemwa hawajulikani ni wakina nani, wametishiwa na nani, wametishiwa lini, vyote hivyo sisi hatuwajui, mahakama haiwajui, hatujui kama ni wa kweli au sio wa kweli. Kwa hiyo bado imekuwa kuna huo hivyo vizingiti. Kwa hiyo mashahidi wa siri ni mashahidi ambao hawaonekani, hawajulikani mahakamani, mahakama iwaoni na wewe mshtakiwa umuone. Ndio maana tunasema Kwa mtindo huu tunakuwa tunakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa fursa kwa mtu kuwa na haki ya kusikilizwa kikamilifu kwa mujibu wa ibara ya 18, kuwa na uendeshaji wa kesi ambao ni wa usawa kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Kwa bado kumekuwa kuna hiyo sintofahamu ya hao mashahidi wa siri. Na kimsingi ni kwamba mashahidi wa siri wanapelekea kuwa kuna uvunjifu wa haki za watu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba mashahidi wa siri, kumleta shahidi mahakamani, hatua ni kwamba baada ya kupata kibali cha mahakama ataletwa huyo shahidi, wewe hautamuona, mahakama haitamuona, ataingia kwenye witness box, ataingia kwenye box la kutolea ushahidi, lakini akiwa haonekani, sauti tu inasikika na sauti hiyo inachezeshwa ambao huwezi ukaisikia. Kwa hiyo hata kama mtu unamfahamu huwezi kumjua. Kwa hiyo katika misingi ambayo hakuna uwazi na ukweli, shahidi mmoja anaweza akatoa ushahidi hata mara 4 mara 5, na anaweza akapelekea watu wakafungwa. Na taarifa zinaonyesha kwamba watu wengi sana wamefungwa kwa dhidi ya mashahidi wa siri. Na shahidi mmoja anaweza akatoa ushahidi mara 3 mara 4 akibadilisha tu maelezo. Inaingilia kwenye msingi wa haki, kwa sababu ni kwamba huyu mtu ambaye anatoa ushahidi, wewe ambaye anakutolea ushahidi dhidi yako, huna fursa ya kumuuliza maswali ya dodoso kikamilifu kwa sababu humuoni, na mahakama haipati fursa ya kumuona. Kwenye misingi ya haki, kwenye misingi ya utoaji wa ushahidi, miongoni mwa vitu vikubwa vya kuona kwamba huyu shahidi anaongea ukweli au sio kweli ni kitu ambacho kinaitwa demeanor. Demeanor ni kama muonekano au reaction ya mtu anavyojibu maswali. Demeanor inaweza kusaidia huyu anachoongea sio cha kweli. Kwa mfano, mtu anapepesa macho, mtu anaangalia chini, mtu anatetemeka, mtu anasita sita. Vyote hizo ni demeanor kuona huyu anachokiongea sivyo, huyu anachokiongea anatunga kwa muonekano wake. Ukiuliza maswali anajibuje? Sasa ukiwa kwenye ile witness box ambako umuoni, huwezi kujua anasoma, ana simu, anasoma majibu, huwezi. Kwa hivyo vyote vinamnyima fursa mshtakiwa kuweza kumuona shahidi wake. Na ndio maana nasema mashahidi wa siri hawasaidii upatikanaji wa haki. Wanapaswa kuwa kwenye mazingira machache ambayo nimeeleza. Kwa mfano, shahidi ambaye ametoa taarifa ambazo zimepelekea kukamatwa kwa mhalifu, shahidi ambaye ni mtoto mdogo ambaye anatakiwa atunziwe heshima yake na faragha yake. Kwa hiyo kwenye mazingira namna hiyo unaweza ukasema hapa anafaa, lakini sisi tumekuwa na uniform. Kila mtu, waendesha mashtaka wakiomba tu wanapewa, wakiomba tu wanapewa, wakiomba tu wanapewa kuficha hao mashahidi, hata kama mashahidi hao wanaelekea kuvunja haki ya mshtakiwa, kama hii kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.